Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Shafii Da Honest. This time nikikuangazia habari za michezo. Leo tarehe 13 Februari mwaka 2022, namaanisha 2022, kulikuwa na bonge moja la dabi ambalo liliwakutanisha Simba Sports Club pamoja na AsecMimosas kutokea pande za Ivory Coast. Ebana, mpambano ulikuwa unachezwa jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa mechi za kombe la shirikisho yani CAF, na ni moja kati ya mpambano ambao ulikuwa umechezwa kwa jitihada kubwa, kwani tulikuwa tunaona Simba Sports Club the way ambavyo wanacheza kwa juhudi, lakini pia AsecMimosas na wao pia walikuwa wanajitahidi kucheza kwa jitihada zote, lakini ilishindikana na hadi full time basi AsecMimosas walifungwa ama wamefungwa goli 3-1. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba mpambano ulikuwa ni mgumu sana, hakuna wa kumlaumu, lakini tu matokeo ya mpira kama tunavyofahamu AsecMimosas wameweza kukalia kamba tatu. Ebana, ni noma sana. Ebana, kiufupi ni kwamba leo kwa Mkapa kulitisha kinomanoma, lakini wachezaji wa Simba ambao wamechungulia rango la AsecMimosas ni Sako Banda pamoja na Shomari Kapombe. Bana, shout kwenu kwa kuweza kuchungulia rango la AsecMimosas na kuondoka na ubingwa wa goli 3-1. Ebana, moja kati ya vitu ambavyo pia nimevinoti kutoka kwa klabu ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ikiamua inafanya kweli, basi ushindi unaonekana. Kwa wale ambao hamjacheki mechi kati ya Simba Sports Club na AsecMimosas, basi tambua kwamba Simba wameondoka na ushindi wa goli 3-1 hadi mpira unaisha, yani nazungumzia full time. So kama una chochote ambacho ungependa kuwashauri Simba Sports Club, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama una chochote pia ambacho ungependa kuwashauri AsecMimosas, unaweza pia uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. So mimi sina la ziada, ngoja ni sign out muda huu till next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. Ebana, this is how we do. Bye bye, Ivan.